Kuwepo kwa maji pale kunategemea jinsi mnavyotunza mazingira. Mazingira yetu tukiyatunza vizuri ndio yatatuletea maji safi na salama. Kwa vile ndugu zangu, ninawaomba sana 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 utunze mazingira yetu ili na sisi atutunze tuweze kupata maji safi na salama. La mwisho, ndugu zangu, sasa wale wanaotaka huduma ya maji, nendeni kwa watu wa chama chetu cha watumiaji maji, muweke maombi yenu. Natamani nikija baada ya miaka miwili kila nyumba hapa ina maji ndani. Ndiyo faida ya kuwa na mradi wa maji. Wale waliokuwa hawezi kufunga maji watatumia kioski, lakini wale wenye uwezo nyote nendeni mkalipe bili zenu muweze kufungiwa maji ili muweze kupata huduma ya maji safi na salama. Hatutaki kuona tumeweka mradi mzuri lakini watu hawatumii, hiyo haitokuwa haina maana. Mwisho kabisa, ninapenda au tunapenda sote tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa kwenye sekta ya maji. Amefanya kazi kubwa kwenye sekta ya maji nchi nzima, kuanzia hapa wilaya Tanganyika, mkoa wa Katavi na mikoa yote ya Tanzania. Na mwisho kabisa, ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Aweso. Amefanya kazi kubwa ndugu yangu. Yule bwana mdogo ni mdogo kwa kijana, lakini mambo yake ni makubwa na amefanya kazi kubwa na amebadilisha kwa kiasi kikubwa sekta ya maji. Nani kama Mheshimiwa Aweso jamani? Mnamtambua hamtambui Mheshimiwa Aweso? Mnamtambua? Mnatambua mchango wa Mheshimiwa Aweso hamtambui? Kwa vile tunamshukuru sana, mimi kama waziri nimefanya kazi naye Mheshimiwa Aweso kwa karibu sana, anafanya kazi kubwa.